Kuna pia fursa ya soko la mchele. Afrika Kusini inaagiza chakula nje chenye thamani ya zaidi ya dola za Marekani bilioni 35 kwa mwaka. Kati ya hizo bilioni 7 katika soko lao zinanunua mchele kutoka Asia na kwingineko duniani. Nchi za SADC ambazo sisi tunaratibu zinaagiza mchele wenye thamani ya USD bilioni 1 kwa mwaka kutoka nje ya Afrika. Mchele unaopatikana Afrika Kusini na nchi jirani unatoka nchi za Asia. Tanzania inazalisha tani milioni 2.2 za mchele kwa mwaka, ambapo imebainishwa kwamba kati ya hizo tani 900,000 ndizo mahitaji yetu ya ndani na ziada huuzwa nje. Uzalishaji huo unafanyika katika hekta 600,000 tu kati ya hekta milioni 21 zinazokulima mpunga. Kwa tulikuwa tunaomba kutokana na soko lililoko huku, ni fursa kwa Tanzania kuongeza uzalishaji wa mchele na kuweza kuangalia jinsi gani tunaweza tukafikisha huko. Na pia kama uzoefu wa wenzetu ambao mmefika hapo, ukiona ukijaribu kula wali ambao unaliwa Afrika Kusini tofauti na wa nyumbani, ni una ladha haijakaa vizuri, na hata sisi ambao tunakaa hapa, fursa mojawapo magari wakitembea watu wanatuletea sana mchele na maharage, tunakumbukia ladha ya nyumbani. Lakini fursa nyingine ni mbegu bora za ng'ombe na mbuzi. Wafugaji wengi wa Tanzania wanakabiliwa na uhaba wa mbegu bora za mifugo za ng'ombe na mbuzi. Hapa Afrika Kusini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zipo aina na mbegu bora za mifugo ambazo zinaweza kufugwa Tanzania pia. Tunaomba Wizara ya Mifugo na taasisi za utafiti zikashiriki wakaja huku wakajifunza kuweza kupata mbegu bora. Kwa kiasi kikubwa hapa balozini tumekuwa tukipata maombi binafsi ya watu ambao wanaleta mahitaji kutuulizia wapi wanaweza kupata mbegu bora waimarishe kwenye mashamba yao binafsi. Kuna pia soko la maharage, sugar beans. Bidhaa hii ni adimu sana kwenye eneo la uwakilishi na inatafutwa Tanzania. Wafanyabiashara wa Afrika Kusini hawajaweza kupata kiasi cha kutosha na uhakika wa bidhaa hiyo. Takwimu tulizonazo nyumbani sasa hivi, Tanzania inazalisha tani 300,000 za sugar beans kwa mwaka. Kwa kuwa Tanzania ina ardhi kubwa na yenye rutuba, ni fursa tunaiona kwa nchi yetu kuongeza uzalishaji ili kuhudumu kwa wingi soko la SADC na kama tunavyohudumia soko la Asia. Kuna pia soko la korosho na tangawizi. Korosho na tangawizi za Tanzania zinahitajika sana eneo letu la uwakilishi. Tangawizi ya Tanzania ina ubora mkubwa kuliko ambazo zinapatikana katika maeneo mengine, hivyo ni fursa kwetu pia. Na tumekuwa tukiandikia kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Kilimo, lakini madam Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuja na unaweza ukatia msisitizo ili tukatumia ardhi tulionayo kuzalisha, kuongeza uzalishaji.